Unaweza kujiuliza kwamba huyu mtumishi wa Mungu mbona alianza vizuri, lakini mbona hapa katikati baada ya kufanikiwa katika huduma kuna vitu vingine vinavyoingia ambavyo si vya Kristo? Ni kwamba ameacha huu mstari kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Jitunze nafsi yako. Na kujitunza nafsi yako ni kazi yako wewe, kuhakikisha huduma yako haiingiliwi na virus, kuhakikisha huduma yako haichafuki. Kuna sehemu nyingine Paulo anasema kwamba ili huduma ya Mungu isije ikafungwe, ili injili ya Mungu isifungwe. Na mara nyingi vitu hivi vikianza kuingia ndani ya huduma ya mtu, huduma ya mtu inafungwa kwa wale walengwa ambao Mungu aliwakusudia. Utasema naongea nini? Kwa mfano, kuna vitu vingine ambavyo labda vilikuwa si halali kwa mtumishi wa Mungu kuvifanya. Labda awali alikuwa havifanyi, akapata wafuasi wengi, akapata wasikizaji wengi, akapata waumini wengi, akapata watu wanaomfuata, akapata watu wanaomsikiliza. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo mbele akaanza kuvifanya. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba wale watu ambao walikuwa ni wa kweli wa Mungu, ambao Mungu aliwaleta kwake ili kwamba waweze kumsikiliza na waweze kumsikia kile kitu ambacho anakitoa kwao kiweze kuwasaidia, wale watu wanaanza kupotea. Wale watu wa kweli. Na wanazaliwa watu ambao sio wa kweli, wanaokuja kumpa nguvu ili kwamba aendelee kukifanya zaidi. Na ndio maana unaweza ukaona watu baada ya ukengeufu ndipo anapata followers wengi. Baada ya ukengeufu anapata watu wengi wa kidunia wanakuja kwake. Baada ya kuruhusu vitu fulani kanisani au kwenye huduma yake, anapata watu wengi sana ambao kimsingi hawa watu hawana mahusiano na Mungu wala hawana mwelekeo wa kubadilika, wanaanza kumfuata. Na utashangaa huyu mtu ana viewers wengi, huyu mtu ana watu wengi, ana wafuasi wengi. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo ameviongeza katika huduma yake. Kimsingi hivi vitu havizai matunda ya Kristo, vinazaa matunda ya kishetani katika huduma yake. Kwa hiyo watu wa shetani wale wanaanza kumfuata kwa sababu kuna vitu ambavyo ameviingiza ndani ya huduma. Kwa ndio maana Paulo aliona hilo akamwambia Timotheo kwamba ajitunze, ahakikishe kwamba katika huduma anayoifanya vitu vingine ambavyo si vya kimungu visije vikapata nafasi ya kuingia katika huduma, ili kwamba huduma ile ambayo anaifanya isije ikakosa kibali kwa wale wanaomsikia.